Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha kwa kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Anthony na Anitha, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Tumia hii kwa wale pale. Basi. Nani? Mwambie amfunue.
Mimi Anthony nakupokea wewe Anitha uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Mimi Anthony nakupokea wewe Anitha uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Anitha nakupokea wewe Anthony uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huo mliouonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Pete. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya upendo na uaminifu kati yenu. Pete ya huyu iko wapi? Hii ndo ya huyu. Haya, namvisha.
Anitha, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu Anton, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuna kitu tena tunasubiri, kumbatiane basi. Hawa sasa wamekamilika, wamekuwa mtu mume na mtu mke. Basi tuwaombee kwa maombi maalum. Ndugu zangu wapenzi, tukikumbuka zawadi ya pekee ya neema na upendo ambayo Mungu amependa kukamilisha na kutakatifuza ndani ya ndugu zetu hawa Anton na Anitha, tunaomba kwa Bwana ili ndugu zetu Anton na Anitha waliounganika sasa kwa njia ya sakramenti ya ndoa wajaliwe daima nguvu na afya. Ee Bwana, twakuomba utusaidie. Mungu abariki agano lao kama alivyopenda kuibariki harusi ya Kana ya Galilaya. Ee Bwana, upendo wao kamili na wenye baraka uwaletee amani na msaada, waweze kutoa ushuhuda wa kweli wa Ukristo wao. Ee Bwana, taifa la Mungu liweze kukua katika fadhila siku kwa siku, na wote wenye shida mbalimbali wajaliwe msaada wa neema ya Mungu. Ee Bwana, watu wa ndoa wote waliopo hapa, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu waamshe ndani yao neema ya sakramenti ya ndoa. Ee Bwana. Ee Bwana, upende kuwajaza wanaharusi hawa Roho wako wa upendo, ili wawe roho moja na moyo moja, wala wasitenganishwe tena na jambo lolote lile. Hao ambao umewaunganisha na kuwajaza na baraka yako wasipate madhara yoyote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amin. Asante.